Hawa wanafanyia birthday upande gani?
Mambo, umependeza.
Na uzuri unachangia. Hebu toka, ushaona na wakawaka, unadhani na wakawaka mpaka mifukoni. Mifukoni nina moto tu ndo natembea nao. Nimependeza. Kwa hiyo
Samahani.
Samahani mwanzo wa kujuana, samahani mwenzangu, unaitwa nani?
Naitwa Violet John.
Nimekuuliza majina kamili. Umepagawa eti? Samahani yako kwa nini usingeanza nayo mwanzo? Kupenda mambo ya kinyume nyume tu, nasalimia na kunisifia juu nijibu lipi? Weka hapa new in town eti. Hebu toka usinivurugie mood.
We Queen, hiyo mboyo. He, he, makubwa. Hana zawadi. Hiyo suti yenyewe sijui kazima wapi jamani, imempwaya.
Sasa hapa nakaa wapi? Watu wameshika vinywaji vya bei. Ile CNS wanamwagiana jamani, yani wanamwagiana kodi ya miezi 4. Ngoja nikae pale.
Anakuja hapa jamani, mimi sitajizuia kucheka.
Habari zenu?
DJ zima mziki kwanza tafadhali. Kwanza nashukuru kufika wote. Pia nataka nitangaze tangazo dogo tu. Aliyetoa hela atakula keki kwa 100,000 na kwa mwalikwa atakula keki kwa 50,000.
Tukate keki, rafiki yako hajafika.
Nimemsubiri sana, itabidi tu nikate. Ila sitomsamea Angela kama hatofika.
Nipo mwakilishi wake.
Mwakilishi wake we kama nani yake Angela?
Mtu wake wa karibu.
Hajanipigia simu. Angela hana mtu wa karibu, hata mme hana. Kwa hiyo kama sio tapeli ni nini?
Huyu mzee sina taarifa naye, na Angela ni mpenzi wangu. Tangu niwe naye hajawahi kuniambia kama ana ndugu da, na leo hapatikani kabisa.
Ah, kumbe wewe ndio misukari yao.
Mbona anakujua?
Umemfanyaje Angela?
Nimemtolea mahali. Na hapa nilikuja kuangalia nani anamharibu mke wangu. Kumbe mbali na kumharibu, kichongeo cha kumchonga nikisafiri kiko hapa hapa. Mnajua ni nani kamtoa kijijini au mnavamia vamia tu mlogwe?
Shughuli ishaingiliwa.
Kwa kinga kavukavu. Shughuli imeingiliwa, umeishikia mguu kashuhudia inavyoingiliwa au unaongea tu kama umekamuliwa limao kwenye kidonda. Unaelewa unayoongea kweli? Hii shughuli ya kwako. Naongea na mwenye shughuli, siongei na mroho wa keki. Meza nyeupe kumaanisha kichokuleta ni keki na kutoa zawadi tu. Wenzenu na mwaga enesi. Nyie mnasubiri kumwaga namba mkasambaze UTI kwenye magesti ya watu. Kuniona siku mbili usinizoee. Na ujirani na wewe ila hatuonani. Nasafiri. Light ningekuwa nakaa wewe nashinda nyumbani ningekuwa nishakuchachafya ungeama mtaa. Narudi kwako wewe sukari yao. Chonga chonga wake za watu mpaka umejiachia kabisa, unaweka na kifua mbele kipo wazi kama kimepigwa shoka bila uoga. Angela umemfanyaje? Sasa natoa onyo, si kwa bwana mwenzangu wala mashoga zake. Sijawatolea mahali nyie. Yule sio kifaa cha uzinzi, ni kifaa cha kunizalia. Hizo shepu zenu kama shilingi 10 siku nikiziona karibu na Angela nitawafungia macho kifanya, nitawajazia watu mshinde kuondoka. Na anayejijua na kengele za dhahabu kuliko za kwangu akamuoneshe mke wangu. Yaani siongei sana, nilikuwa nawarekebisha tu mlipokosea. Mkitaka kujua jina langu la utotoni kabla ya kuitwa Yombo, endeleeni kunisagia akili mke wangu. Nitawasaga maungo yenu, nyinyi ndio mtakuwa binadamu wa kwanza kuwa na sehemu za asili za kusagwa.
Oya vipi hapo mi bausa? Kuna nini hapo?
Na wewe nani ana shida ya kulindwa? Unauliza kuna nini? Kuna mshangao, shangaa nao nilikuwepo.
Ndo naingia sasa hivi kazini. Hao mashuka toka saa ngapi? Hii ni nyumba ya kulala wageni, sio kwako.
Leo sipo sawa, niacheni na mafua.
Kaanze kukusanya mashuka kwenye vyumba ufue. Mimi mengine hayanihusu. Chumba namba 205 usiingie, bado wamelala.
Naenda kuwaamsha, yani nisisafishe kisa usingizi wao. Gesti zote ikifika saa 3 au saa 4, awe ameala waziri, awe ameala mkuu wa wilaya, wanaamsha kusafisha vyumba. Wenyewe ni kina nani, malaika au? Naenda kuwaamsha, yani niwaache afu wakiamka ndo nifue. Kama wanahangaishana kimapenzi, naenda kuwaamsha, kuwakatisha, watafanya baadaye.
Hivyo wajielewa kweli, wameingia alfajiri ndio maana nakwambia waache.
Wametuma wakeshe klabu. Narudia tena, leo sipo sawa, niacheni. Kila mmoja asimame kwenye kitengo chake. Sio kuninyanyulia shepu kama chips yai imeliwa upande, kuniingilia kwenye kazi yangu. Leo sitaki kuongea, mniache kabisa. Naenda kuwaamsha tena, naanzia chumba hicho hicho. Nikute wamechafua mashuka. Hey, wewe sikilizia milio.
Jamani, huyu sijui meneja alimpendea nini mpaka akaenda kumpa kazi.
Hodi hodi, mtu wa usafi. Namba 205 humu ndani, hodi. Hapa unakuta wote wapo kwenye ndoa. Hello. Sina mudi ya kupayuka jamani. Hebu mnielewe jamani. 205 humu ndani. Mtu wa usafi, nipo nje.
Brother, kwani hawezi anza vyumba vingine chokafaa cha mwisho? Tumetoa hela brother. Mbona huduma zenu mbovu? Ndio umefunza hivyo kusumbua wateja? Ah, ukiona kimya si unakausha.
Nikausha afu wale nani, sina tomato wala chumvi. We upo kazini na mimi nipo kazini. Nachotaka ni mashuka tu. Naombeni chumba kisafishwe alafu mtaendelea.
Brother, nielewe mimi na kipengele ndani.
Tupo tofauti. Wewe kipengele chako cha kutoka jasho la raha na ukata mauno ya uzazi kujizolea magonjwa. Mimi natumia mikono kumaliza kipengele changu mpaka ngozi inabaki kwenye beseni. Mngenipisha, hisia zipo, sio kwamba zinasafiri, mtazikosa. Mngenipisha nikafanya kazi yangu.
Babe, kwa nini mbona mzozo?
Ni mtu wa usafi, namuomba hata saa moja hataki.
He, mhudumu mwenyewe ndo huyo. Mazito kutoka mwenyekiti wa mtaa mpaka msafisha vyumba vya gesti jamani. He, maisha yanaenda kasi na hayana hata huruma. He, hii ndio da. Babe, acha niongee naye. We mhudumu, tuachie saa moja, wewe ukazunguka takupa 2000.
Sijatumia kilugha wala Kichina. Naombeni mashuka leo naumwa. Kama unaitafuta shari leo jamani, mimi sipo huko.
Kwani mpenzi wangu unamjua huyu?
Namjua, alikuwa mpenzi wangu. Yeye shida yake mapenzi tu kuhudumia, alafu na mimi sina jinsi ya msaada.
Basi nimeelewa kitu. Kama ni mtu wako basi kafanya makusudi. Alikuwa apiga chabo hapo kwa anachungulia. Si ungepiga hodi ukashuhudia mechi live.
Wakati unafungua mlango ulitoka harufu kali ya gonjwa lililozeeka. Sikujua ni kaswende au kisonono. Kumbe ni huyo yupo ndani. Hiyo na uhakika ni kisonono. Huyo hata bila kumpima na uhakika anayo. Nawaambia vizuri, naombeni mashuka. Mnanitukana kimjumuiko, mmeungana kunishusha. Sasa nipo tayari. Nyie mnataka nini? Kwanza mtoke, huduma zimefungwa. Mkatafute gesi nyingine kubadilishana jasho.
Hatutoki, amua cha kufanya.
Nyanya, karoti, hivi doli na bwana wako mlinuia wakati matoka ba kuja kuzinzika hapa. Mbona swala lilikuwa ni dogo tu? Wenyekiti wangu umefikaje kwenye masuala ya mashuka?
Babu we, kama imekuuma tapika, wivu tu. Kama unataka si useme ufunguliwe mpaka uchungulie.
Kwa utupu gani wa kung'aa ulionao mpaka nile chabo na hiyo shape kama na kunywa maji, utalizishwa mwanaume gani lote lote haina asina siko. Wakati wenzako wanaumbwa wanapewa sehemu za kuwatambulisha kimaumbile, ukaenda wakimbilia diaba. Una ndoto za kuzaa pacha 20. Eti yo ungetaka si ungeingia ukaangalia live. Mimi najijua na huruma. Siwezi kumwangalia mfamaji, naona kabisa hapa alipo atapatapa swimming aliyokutana nao ni maji ya utosi. Upo na bwawa la mtela alafu unajisifu. Kwa kipi? Naomba mashuka maletea mdomo. Wenzetu hapo makazini nyie mnazinzika saa 5 hii mnaiseza kuchezea. Mlivyosikia hodi, macho yamewatoka kama ng'ombe katafuna pilipili, na mashuka mtanipa. Nikikuta na ukurutu wa ikahaba mtaenda kuyafua wenyewe. Hamuwezi kumwacha mtu apone. Leo sina hamu ya kuongea, lakini mnalazimisha tu. Hawezi kujionea huruma ulipotoka. Masisita walikuokota, wakulea, wakufukuza. Yaani masisita wa watu wanakufundisha kutunza bikira, wenda kuchanulia waumini. Utaacha kulaanika sasa hivi unazurura tu na beseni lako la kuosha vyombo, yote anaye anasuuza tu mwenye chombo chake, mwenye kijiko, mwenye upawa. Ni kwa suzia tu. Shetani akizeeka anakuwa malaika. Ila wewe sasa umri wako ni zaidi ya shetani, lakini huo muda kuwa malaika ndo huna, ndo kwanza unaingia guest alfajiri. Yaani watu wanaamka waende masokoni wakafungue magenge yao, wanandoa wanandoana kwanza ndo waende makazini. Nyie ndo mnalala, nani watafutie hela? Wote ni vishandu.
Yombo, wasumbua wateja wengine, mbona msumbufu?
Eti msumbufu miki chomi, wewe ndio umekuja ghafla kama message ya songesha, umechoka kupokea za makahaba huko reception eti. Wewe ndio malaya tu kuolewa. Una miaka 3 kazini mpaka bosi akakuona kama dada yake, hujaolewa, una familia, hela sijui unapeleka wapi? Wazani hatujui kama unahonga. Yaani wanaume watafuta wanawake wahonge, wewe unaenda kuhonga wanaume. Kama umepewa sura zege, si utafute zege mwenzio mtulie. Unarukaruka tu kama una sehemu ya kupeleka hizo hela, nipe mimi nikutunzie. Kaba wewe tena unikome, nimesema leo sina mudi, niache jamani, mafua yamenikaba.
Kwani brother, hakuna chumba ambacho kipo tayari?
Hakuna chumba cha kuwapa. Kama nataka kumalizia, kamalizieni stendi, hakuna atakayewashangaa. Mtanipisha nichukue mashuka au niendelee na darasa.
Chukua tu, mimi na mpenzi wangu tunaondoka.
Na mkaoge. Jasho lenu zaidi ya super glue. Yaani mwanamke atoa mvuke wa kisonono, mwanaume atoa gonoplasi. Mtaacha kuzalisha kunguni kwenye gesti za watu. Hebu tokeni humo ndani jamani.
Vaa bwana, tuondoke, hebu vaa bwana.
Tokeni humo ndani, vaeni muondoke. Pia ndio mashuka. Mnanipisha au niingie mwenyewe?
Tunatoka.
Tunakuja brother.